Nini?
Sasa nini vipi? Sasa hivyo ndo nini?
Sasa nifanye nini?
Ah, ndo mambo ya mjini kitu gani hivyo ulivyovaa? Ah,
Wewe dada, naona mambo ya zamani.
mambo ya zamani gani? Huko kote huko mizunguko naenda kwa dada umevaa hivyo kweli?
Sasa kibaki iko wapi hapa?
Usubiri hapo. Huwezi kuongea na mimi hivyo, mtu anapita kote na kuangalia hivyo kweli? Hapana. Hebu vaa kwanza.
Sasa dada naye una nini?
Va. Vaa kwanza. Ah, hapo ukiongea na mimi sawa. Ah, karibu nyumbani.
Asante.
Ndio mambo ya mjini kitu gani? Mbona vijana mmejaribu?
Basi. Basi kweli.
Ah, twendege huko utanipa habari ya huko.
Asante. Mama.
Jamani, Latifa mwanangu. Jamani, nimekumisi mwanangu.
Ulishindi vipi mama?
Karibu jamani. Karibu ndani mwanangu.
Asante.
Jamani mwanangu. Latifa. Nimekumisi mwanangu, yaani tangu umeolewa hata kuja kunitembelea mwanangu mpaka nikupigie simu, una tabia mbaya.
Hapana mama. Unajua kazi za nyumbani tena na mume wangu yuko busy sana na kazi kababa.
Hata kama mwanangu, yaani nimekumisi uje kwangu mpaka nikupigie simu. Ndoa hii mwanangu. Mkwe wangu ajambo?
Ajambo mama.
Anasemaje?
Yuko poa tu. Ila nimemwaga kwamba naenda kwa mama kumsalimia, nitarudi baadaye. Kwa nimekuja kusikiliza wito wako mamangu.
Mwanangu, umekuja leo na leo uondoke. Mbona mimi nimekuita nina shida na wewe? Mwanangu, unamjua yule shoga yangu Mama Elia? Nimekuta nilikuwa nataka nije nikumalizie mambo ya ndani mwanangu. Si unajua nilikuwa sijakwambia chochote. Sasa wewe leo uje leo na leo uondoke, sio kweli huwezi kuondoka.
Mama, mimi mkono nimemwambia kwamba narudi leo leo.
Hata kama huwezi kuondoka kwa sababu sijakufanyia chochote mwanangu. Naweza ukanitia aibu bora uko kwenye ndoa yako. Yaani natakiwa mimi nikumalizie kila kitu ndio uondoke. Hivyo nimemwalika shoga yangu Mama Elia, ndio maana nimekuita. Tuje tukumalizie viendo vya ndani ndio utoke uondoke. Huyo mume wako mpigie simu, mwambie kila kitu. Kama huwezi kuongea naye mimi nitaongea naye.
Mama bwana.
Yaani hapa uondoke, mpigie simu niongee naye.
Sawa.
Sawa mwanangu, hapo nimekuelewa, hapo tutaelewana. Basi ningoja nitoke nje kidogo nikakuandalie chai mwanangu.
Sawa, haina shida.
Ah.
Gengeni.
Karibu.
Asante.
Habari.
Salama za leo.
Salama. Machungwa shilingi ngapi?
Machungwa moja 200.
Moja 200.
Ndio.
Ah, naomba ya buku.
Na unamenya au unabeba?
Amna, nabeba hivyo hivyo. Niangalizie mazuri mazuri bwana. Jana sija kama ameharibika ndani.
Hamna, mazuri yote yaliolewa.
Change hapa. Aya, asante.
Na karibu tena.
Aya.
Na
Nilichopitia hapa kwanza, mdogo wangu. Umekaa mjini huko, si tupo huko. Nikaona kwamba mdogo wangu huko ushafikia ukubwa hapo ulipo. Nikaona ukikao utafanya mambo mengine meusi, na si hapa nyumbani unajua tuna mila. Bila mila huko utoboi. Kwa hiyo nilichokuitia hapa mdogo wangu, nimekuitia hapa masuala ya kukeketwa nyumbani. Huko unaujua. Mimi mwezi hapa nilipo hapa nishamalizwa kila kitu. Bali msubiri mume wangu aje hapa Fresh atatokea kuja kunioa, mimi niko vizuri. Kwa hiyo mimi niko nakuomba mdogo wangu, huko ulipotokea huko mjini kuna mambo tele, kuna malazi huko, yani bila kukaa, yani ukikaa hivyo bila kufanywa kama nilivyofanywa mimi, huko utapata UTI huko, sijui nini huko, migonjwa gonjwa tele. Ndio maana nikakuita hapa ndugu yangu nikwambie swala hili wapo. Kukeketwa na kuna mambo mengine pia utakuja kuona hapo hapo. Maana huwezi kwenda kwa mwanaume kuolewa bila mambo mengine yapate. Upo?
Sasa dada, nilikuwa naomba unisikilize kwanza. Hivi dada, haya mambo ya mila hivi yataisha lini kweli?
We mtoto we. We mtoto we.
Hivi dada, kwa kila tutakapoendeleza kuendeleza vizazi vyetu tutakuwa kila siku ni mila?
Lazima tuendeleze.
Hapana dada, mimi hicho kitu sikitaki.
Kwani wazee wetu wa zamani walipotoka walifanyeje? Mimi hapa nipo dadako hapa sikufichi, nimetoka kwenye mambo yangu. Ndio maana nikaona ndugu yangu utoke huko mjini nije kukwambia.
Dada, kitu ni kwamba nasema hivi, hicho kitu mimi sikitaki. Hivi unajua madhara yake?
Unasemaje wewe mtoto?
Unajua madhara yake? Mimi siwezi kufanyia hilo tendo.
Unakata mambo hayo? Madhara yake, madhara gani unajua hiyo? Wewe kwanza ngoja nikwambie. Wewe unajua madhara yake. Mimi hapa nilipo hapa dadako nimekeketwa. Wewe unakata kukeketwa kama nani? Mizimu yuko, mizimu ya kwetu huko. Mzee Okodo wewe ndio anasimamia hapo. Wewe unakata kukeketwa wewe kama nani kwanza? Nakuuliza hapa, utake usitake, mimi dadako nimekuita ukeketwe, mimi nimekeketwa na wewe ukeketwe. Upo? Kwa hiyo utake usitake utakeketwa. Nimemaliza.
Dada, we dada we.
Mwisho wa ubaya umefika leo, machozi yamegeuka kuwa ndoto, fitina zimeanguka, haki imesimama.
Hivi nilikuja kufanya nini mimi huku? Yaani mimi nimeingia kwenye familia namna gani Mungu wangu? Nifanye nini sasa?
Leo naimba, moyo umepona. Mwisho wa ubaya.
Nitajua cha kufanya.
Kumbe hata bichi unajua ile time.
Yaani watu hapa nyumbani pia nidanganya mama naenda kwa shoga yangu, hakuna niende bichi kweli.
Ako na unamtia hata mbili tu.
Yaani mamangu tena akija kujua kama yaani na jinsi na mtu kama wewe afu mtaani unavuta bangi pekee itakuwa chache atakubali.
Kwani bibi mkubwa sina mwelekeza tu mimi kwanza mambo gani bwana eh?
Yaani watu wazima
Acha bwana wewe wewe.
mwenzako, yaani mamangu mimi anasema yani hataki nimpeleke mwanaume ambaye anakosa sijui rasta vile sijui anavutavuta bangi hapendi.
Eh. Sasa mimi mwenzako hapa yani mimi sema mimi
Mi kila siku nakwambia acha, ukiacha mimi nakupeleka hadi kwa mamangu.
au tunaenda hata wapi au nini? Mimi mwenyewe nataka nikupeleke sometime, tunajua hata nikiwa na jombo langu ile tunaenda ile bichi au kule wapi kwenye visinia kule tunaenda.
Atakuwa nakuruhusu. Haya, mimi napenda mwenzio, yaani natamani niende, lakini wewe sasa.
Acha basi. Sema wewe unaweza wewe sema unapenda afu utakuja uchukuliwe, mimi nitakuja nimpige mtu panga. Eh, mimi nakwambia mimi sielewi.
Kweli.
Yaani mimi nikutana na mtu mwingine nakupiga hata visu na wewe na yeye piga mapanga kwa sema nifanyie hivi unajua. Nitakupata joko.
Bwana Mm.
Unajua tena mambo ya sampa nini? Yaani kwangu uhakika. Wewe subiri, subiri kama tele jombo.
Mm.
Unajua tena uhakika ni au nini
Mimi ndo maana nakupenda.
tutaenda hata Manisiti huko wapi sijui wapi na hicho napaita kote huko mimi nakupeleka.
Ah, mimi tena nitaenjoy.
Mimi mwendo ule ule.
Kwanza nitafurahi nipo na bampenzi wangu.
Ah ah. Yaani hilo si wapi, yaani kwa wadogo. Mimi tena mimi na wewe. Ah, mimi huku lakini kwa vitu vile vitu fulani hivi unajua napendaga sana unanichanganyaga.
Ah, mimi nakupenda. Mm. Mm.
Eh? Sema mimi lazima nikuoe. Yaani jinsi gani? Eh, mimi nakuoa.
Mimi nikitafunia, yaani kiasi tu bana, mimi nakubali kula.
Au vipi?
Mm.
Habari nyingine hilo limeisha. Wewe unawaza mama?
Wewe.
Limeisha hilo. Mimi sinakwambia.
Yaani unaongea leo kesho kule.
Kesho tu, kesho kutwa mimi sha kila kitu yani ninatupa kule yani mimi yani kwa wewe yani naacha kila kitu.
Ah, wewe. Kweli.
Nitaacha kila kitu. Hata kula ukiniambia niache mimi naacha.
Mm. Usipokula sitaka.
Sasa umeniambia wewe ukiniambia yani usiponiambia mimi kama kawaida unajua mimi mchezo wetu wa dongo nini ile dagaa dagaa bamia bamia si unajua vile yani napenda vile hujui una samaki samaki unatega sijui nini nini vile.
Mm. Ai. Mm. Ah, kumbe unapenda.
Wewe hivi tu unanichanganya wewe.
Mm. Mm. Nakwambia hivi, siku moja nitamwambia Nitampanga na naenda kwa shogangu na ambaye shogangu anakaa mbele.
Yaani hiyo unyama. Yaani hapo fanya hivi. Au umetisha. Yaani hapo.
Kweli?
Umetisha hapo nakwambia ni
Sasa sio unaenda kuna muda mamangu tunakuja sikukuti.
mimi unanikuta sasa niende wapi? Mimi nazururaga mimi. Mimi nikienda labda niende studio.
Mara kibao mara nyingi nakujaga hapa sikukuti.
Mimi sinakwambiaga
Nikiuliza uko wapi, umeenda huko kwa msela wenzio.
sema wewe mimi naendaga studio muda mwingine mimi si msanii naimba imba si unajua singeli ile.
Mimi nitakufuatilia, mimi nitajua tu, yaani nikijua.
Yaani mimi msanii wa singeli ujue mambo yetu yale ni masela.
Mimi bora ungeniambia naimba nyimbo nyingine ningesema kweli, mimi singeli sizipendi.
Eh? Sasa singeli sasa hivi si ndio ubabe? Yaani singeli muona mama mtu yaani mimi sasa hivi lazima nitoboe kwanza.
Ah ah. Kwanza ukiwa unajua mimi nakwambia mamangu hatakubali mwanaume msela msela.
Mwaka huu, yaani mwaka huu.
Wewe tena unaniambia mambo ya singeli. Sasa mamangu mimi atakubali kweli?
Singeli sio usela. Na wewe yani unanipinga sema eh.
Unajua na hizo bangi zako ukianza kuimba na singeli.
Baridi basi nitaimba hata taarabu fresh mimi naimba, eh?
Ukiimba taarabu na
Baridi mimi sasa singeli ile au hip hop nichane, eh?
Bora hata uchane.
Mimi kuchana na chana wewe ukinipa mic ile wewe unapandisha masela, eh?
Masela mimi sitaki masela. Mimi sitaki uimbe kuhusu masela masela.
Ah, wewe niimbe tu vitu vya kawaida mtaani, chakula chakula nini mambo yote.
Masela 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 na bangi zako mimi sitaki.
Mimi masela kwanza, masela mimi wa nini? Mimi nipo na wewe mimi ningekaa na masela mimi wa nini? Mimi masela chana nao wale mwe kuna mimi masela mimi na masela wapi na wapi?
Kweli.
Yaani mimi masela. Mimi kwanza yani hapa yani juu nataka kwanza mimi nataka nikuoe. Ila sema ndio hivyo tu vipengele vipengele vingi tunajua sasa hivi tuna jombo. Waone wakiniona namba F yani ile wanapagawa na wananiibia. Wewe umeona jombo lile niletea lile?
Wewe ukuuza siku ile.
Eh? Ah, malia sijauza sema ndio hivyo. Sema hata ningeuza si ningekwambia. Eh? Kwa sababu unajua mimi mtu unajua mimi mwenyewe kwanza nataka nione na watoto kwanza. Wewe unaona watu wanarukaruka.
Sasa wewe sikiliza, wewe unataka watoto. Mimi nakwambia ubadilike. Sasa mimi nitakuwaje eti na wanangu kwa na baba muone sio kweli.
Mimi nabadilika yani hapo umeona? Yani hapa ndo nishaacha yani sasa hivi yani nishaacha.
Kuna siku hivyo uliniambia nimebadilika. Nimepita kule na kukuta umekaa na wenzio.
Ah, wale shobo tu, wala kinionaga mimi na jombo. Eh.
Siku hiyo ulikuwa umekaa na wenzio pale mnavuta. Ulipoona tu ukaficha.
Ah, ni mimi kweli mimi? Mimi?
Ni wewe hapo ndio.
Ah, sio mimi bwana. Yaani kweli mimi?
Ni wewe hapo ndio.
Ah, utakuwa umenifananisha mimi mbona nishaacha. Mimi yani sasa hivi wala kiniona na jombo nikipita tunajua tena ile mchezo wetu ule. Eh, yani wanapagawa. Yani
Utakuja kufa, usifanye hivyo bwana.
nasema mimi nadhani mimi naendesha taratibu.
Unajua mamangu na sasa nitakuwa nyumbani nitakuta naongea hiyo siku ikifika nitakwambia kama nifanikiwa nitakwambia. Sawa.
Baridi wewe ukifika mtu utulie, unajua mimi muda wangu na wewe leo hata umefika kuja nipigia simu na seka mwanzo hata usingizi sipati. Eh?
Mwisho wa ubaya,
Mimi tena.
Karibu mwaya.
Haya, asante ndugu wangu.
Ah, karibu tena. Karibu jamani. Ah, tangu nilipokuja kwako ndo unakuja leo.
Nilikuwa nimekumisi kweli ndugu wangu.
Haya, hata mimi unishindi shoga yangu, nimekumisi.
Mtoto wetu naona ndo kaja.
Ndo kaja shoga yangu, si ule wito nilokuambia. Ndo amekuja, ndo huyo mwanao.
Karibu. Ah, asante Odo. Kwema huko?
Ah, mimi mzima za siku nyingi.
Safi.
Atakuja kututembelea mtoto wetu.
Kazi Odo.
Umetususa.
Kitu kilichoharibika.
Ah, sio kweli. Siku nyingi sana.
Hamna Odo.
Mmeo jambo.
Ah, jambo iko poa.
Mkwe wetu. Ah, haya bwana. Karibu, si tupo.
Asante.
Haya, naona mama na mtoto wako mshasalimiana, mshaongea. Haya ndugu yangu, mpigie huyo baba mkwe niongee naye.
Mama hujasahau?
Haya, ni sawa nini na hicho ndo kilichokuleta.
Sawa.
Hicho ndo nilichokupigia simu, nipigie niongee naye.
mwisho wa ubaya umefika leo, machozi yamegeuka
Inaita.
kuwa ndoto, fitina zimeanguka, haki imesimama. Leo naimba, moyo umepona. Mwisho wa ubaya, mwisho wa ubaya.
Bebe za hapa Odo.
Ah, nzuri tu lakini sio nzuri sana.
Vipi?
Kwa nini?
Huko hatukuoni mtoto wetu jamani.
Hai. Mimi tu wa mjini nawazia nyinyi. Na nyinyi wa huku mnaniwazia mimi.
Niambie.
Usijali Odo. Naona kila kitu kitaenda sawa kwa sababu nyinyi ndio mmeniita, nimekuja niwasikilize. Sijui tena maana gani mnataka kunipa. Mimi najua tayari.
Bado mambo hayajakaa sawa kwa sababu ulitoka hapa hujamaliza mipango.
Wewe naye na shoga yako? Siwawezi.
Hamna, ndo maisha tu.
Naka mwenzangu.
Ndo taratibu.
Na wengine mnafanyaje hivyo?
Okay, mtoto wa kike lazima, mtoto wa kike yeyote lazima afanyiwe.
Sawa. Nataka nione ipo mnachotaka kunifanyia.
Na utakiona kwa kuwa umekuja, haina shida.
Hey, Odo.
Niambie.
Babangu mdogo anasemaje?
Baba mdogo hana cha kusema. Maana akikuona atafurahi huyo, hatari.
Wacha eh. Haya. Ila na mnanikosea kwa kweli, maana mimi nilimwaga mume wangu kwamba narudi leo leo.
Hamna, lazima ufanyiwe vile kwa sababu hii moja, usije ukatutia aibu kwa mmeo. Taratibu zingine hauzijui, mmechukuana chukuana, sijui kingazi gani tumekukabidhi. Unatakiwa fahamu taratibu zote. Wapo wa kutosha, tumewafuga kwa ajili ya watoto wetu wageni, kama hivyo kija kututembelea kaa ina shida.
Wewe unasema hivyo, je, wewe shoga yako?
Asipokuchinjia yeye na kuchinjia mimi.
Mchungi kama nini?
Asipokuchinjia yeye unakuja kwangu nakuchinjia.
Hey.
Si unajua hata mamako mdogo sina baya.
Kweli sina baya.
Shoga yake mama.
Jamani, niliwaacha kidogo.
Hapana, si mbona ongea na mkweo.
Mimi mwanangu, nishamaliza simu yako hii. Nishaongea na baba mkwe, kakubali. Kwa hiyo hamna shida, wewe utabaki mwanangu.
Kama kakubali yeye, sawa. Na mimi sina neno.
Haya, hamna shida mwanangu.
Ndugu wangu.
Ndio mtakuondoka? Basi uje baadaye.
Haya, kwa nitakuja. Ngoja nikarekebishe mambo.
Tusikilize ile jambo letu.
Nirekebishe kwanza mipango yangu.
Haya bwana, mimi sikutoe ila karibu.
Haya, asante.
Haya, baadaye.
Haya.
Mama, kama ukishakuja mwanangu, hapa ndo nyumbani kwenu, hakijabadilika kitu. Ingia chumbani kwako mama, ubadilishe nguo. Maisha mengine yaendelee mwanangu.
Sawa. Ila naona na udugu wako.
Haya, kama kawaida yetu.
Mwisho wa ubaya umefika leo, machozi yamegeuka kuwa ndoto, fitina zimeanguka, haki imesimama. Leo naimba, moyo umepona. Mwisho wa ubaya,
Bado unalima?
Nalima, karibu.
Shukrani.
Karibu.
Asante.
Za huko.
Namshukuru Mungu. Nimezunguka huko kote stendi. Nimemwangalia ule mtoto lakini sijamuona. Hivi kafika kweli huko?
Kafika, yupo ndani.
Mtoto wa makubwa huyo. Mimi nikajua hapa kumbuki.
Yupo. Ah, kakumbuka yupo ndani.
Hebu nitie huko.
Ah.
mwisho wa ubaya umefika leo.
Ndo tabia gani hiyo?
Nimefanyaje tena?
Ama kweli mjini kuna kupoteza. Wewe kuniambia shikamo kaka, yaani umekaa umenisimamia hivi shikamo kaka, shikamo kaka. Ndo adabu hizo kweli wewe? Wewe unashindwa kupiga magoti. Mimi si kaka yako.
Sasa kaka, kwani hapo mimi nimekosea nini?
Heshima huna wala adabu hauna.
Kaka, ingekuwa sijakusalimia ningesema kweli nimekusalimia. Kwa hiyo ulikuwa unataka nifanye nini tena?
Kwa hiyo huko uzungu uzungu wenu ndo unaoleta huku, si ndio?
Yaani hapa ndani nimechoka, mara dada sio ananiambia nini, mara tena unakuja unaniambia nini? Mimi siwaelewi.
Unanipandishia tena sauti.
Mungu wangu. Mtoto ambaye nilokuchukua mwenyewe nikakulea kwa pesa zangu leo unanipandishia mimi sauti? Kosa langu kukuchukua wewe kukupeleka mjini kwa rafiki yangu kwenda kufanya kazi, si ndivyo? Ndio ninapokufundisha hivyo?
Sasa kaka, hivi mbona nyie mna mambo sana ya kijijini sana, yani mmekaa mna mambo ya mambo yani ya kizamani zamani sana yani. Nisiwaambie, yani niwaambie tu ukweli, mna mambo ya kizamani. Sasa hivi mambo ni kidijitali. Sio, unanielewa?
Umeamua kunitukana.
Mimi sijakutukana, nakwambia ukweli.
Leo hii unaniambia mimi kidigitali, unaamua kunitukana mimi? Kweli? Unanitukana mimi kidigitali?
Sasa kaka, mimi hapa nimekutukana nini? Nimekwambia tu sasa hivi mambo ni kidijitali.
Kukulia kwangu unanitukana mimi kidigitali? Hebu kaa kwanza. Tumekuita kutoka huko mjini kuja hapa kwa ajili ya swala hili moja. Sijui umenielewa vizuri.
Nakuelewa.
Babu alivyokufa ametuachia sisi usia kama wao walivyokuwa wanafanya, na sisi tunatakiwa tudumishe vile vile, la sivyo tuna uwezo wa kupata matatizo makubwa sana.
Hivi kaka, kwani hizo mila zina faida gani?
Kelele wewe! Wewe unajua nini? Mtoto mdogo unaanza mila zina faida gani? Hivi unavyofikiria mizimu ikikasirika tutapata mvua kweli wewe? Unatutakia mema sisi?
Kaka, mbona mimi sielewi?
Unatutakia sisi mema? Nataka mizimu ikasirike alafu mwisho wa siku tukose mvua. Mizimu ikasirike tukose mazao. Usituchezeshee akili, sawa? Yaani hii ni amri moja. Tulikuwa tunakusubiri ukue ili ukishafika hapa tukupe vile ambavyo unavyostahiki wewe, kama alivyofanyiwa dada yako na wengine wote waliokuwa kijijini hiki. Sasa basi, amri ni hii ni moja. Hairuhusiwi kufanya tendo la faragha na mwanaume wa aina yoyote pasipo na mimi kukufundisha, mimi kaka yako. Haitajiki wewe ukafanye na mtu alafu mwisho wa siku tukapata fedhea. Bado mimi kakako sijakufundisha. Na jambo lingine, unatakiwa ukeketwe.
Kaka,
Kimya!
haya ndo mambo nisiyoyapenda mimi. Na ndo maana nilikuwa sitaki kuja huku mimi.
Mwisho wa ubaya umefika leo, machozi yamegeuka kuwa ndoto, fitina zimeanguka, haki imesimama. Leo naimba, moyo umepona. Mwisho wa ubaya, mwisho wa ubaya, mwisho wa ubaya.
Oa wewe, vipi tena? Washtuka vipi?
Wewe kaka vipi?
Tulia kaka, vipi vipi wewe, tulia kwanza, tuchukue mali zetu kwanza wewe. Vipi unatembea tembea kila wakati hapa una naniliu. Yaani watu hatuelewi bado wananiliu. Yaani mnajikuta dada mjini wazuri kweli yani kwanza mlete kwanza tulia kwanza. Wewe una vitu vingi sana kwa. Hebu kwanza lete. Hapa inakuwa inatosha kabisa skanga hivi. Vipi wewe unashangaa shangaa nini wewe? Bado upo? Afu hapo njazi.
Jamani, kaka
Wewe. Wewe unajua mimi nani? Wewe. Wewe.
jamani, nimeibiwa mimi. Mwizi jamani.
Fika leo, machozi yamegeuka kuwa ndoto, fitina zimeanguka, haki imesimama. Leo naimba, moyo umepona. Mwisho wa ubaya, mwisho wa ubaya, mwisho wa ubaya, mwisho wa ubaya. Hakuna giza la milele, mwisho wa ubaya, safari mpya imeanza. Oh, walipanda chuki kama mbegu, lakini mapenzi yakatoa maua. Walitaka niishi kwa hofu, leo nacheza chini ya mwanga. Nimejifunza kusamehe, si kwa sababu walisaini, ni kwa sababu moyo wangu hautaki kubeba minyororo. Oh,